Moja, mbili, tatu. Tunashuka taratibu kabisa, tunashuka, tunashuka. Oh yeah, tunashuka safi. Wapi makofi? Wapi makofi? Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Yes, piga makofi, piga makofi. Yesu anaelekezana kwa kuna kataji.
For you. And I hope that you are my first and my last husband. And
Wow.
Shukuru Mwenyezi Mungu na kwa wakati huu mzuri na siku hii kubwa, kwa sababu nina imani haijawahi kutokea katika maisha yangu, na hiki ninachoenda kukifanya nakifanya kwa upendo, kwa sababu nimeapa katika maisha yangu kuishi nawe maisha yangu yote, na nitakulinda kwenye lolote, liwe baya liwe zuri, kwa sababu sio pete ya engagement, so siwezi kupiga magoti. Thank you so much for the gift.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi.
I love you. Thank you so much.
Oh yeah. Fanya kifanye. Yes. Hebu nisaidie kusema wow. Sema tena wow. Oh yeah. Brother, naomba mkumbatie kwa mara nyingine tafadhali. Do that, brother. Oh yeah. Oh yeah. DJ, tunaomba burudani DJ. Tunaomba burudani.
Yes, bakunzi ba Star TV, tugiye gutangura urubanza, urabona ko bamaze gushika mu kibanza kiberamo urubanza.
Wetu wawili ambao ni Ibrahim na Hafsa. Kwa siku ya jana harusi imeweza kufungwa na leo tupo hapa kwa ajili ya kuwasherehekea. Sasa kama uko hapa kwa ajili ya hilo jambo kuwasherehekea, nisikie makofi na vigelegele. Wageni waliko, wapi makofi na vigelegele? Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Wakina mama vigelegele nisikie. Yes, wakina mama oye. Unaweza ukajiuliza kwa nini MC amewashikilia sana wakina mama. Wanakuambia siku zote kwamba sherehe hainogi bila mama. Ni kweli uongo? Sasa mbona mnaniangusha kina mama? Mnaniangusha kweli kweli. Ningetamani sana kwanza kabisa ndo tunaanza sherehe yetu. Kwa hiyo ile vibe ambayo tulikuwa nayo jana kwa siku ya leo iwe mara mbili. Sasa naomba nisaidie kumshtua rafiki yako, mwambie usizubae. Mwambie usizubae. Amesemaje? Amejibuje? Nani amejibu? Nimletee maiki tumsikie. Amesema nini? Yupo vizuri eh? Okay. Sasa kwa nafasi hiyo naomba sasa niwaambie kitu kimoja kizuri. Wageni wote waalikwa ambao kwa namna moja au nyingine mmeweza kufika kuchelewa, kwa namna moja unaweza ukaniuliza MC wetu vile vyoo au ofisi nzuri ambayo wageni waalikwa tunatakiwa kwenda ili kujiweka vizuri, kutengeneza tai, kuweka kilemba vizuri, tutaenda wapi? Wageni waalikwa, tukiangalia mkono huu, mlango ule pale, ule mlango pale, ukitoka moja kwa moja unaenda mkono huu, kuna ofisi zako nzuri kabisa za wanawake na wanaume, unaingia pale unajitengeneza vizuri, baadaye unarudi. The waiting is over. Usiku mzuri, tuko hapa kwa ajili ya kuwapongeza Mr. and Mrs. Ibrahim. Na leo wageni waalikwa, tupo hapa kwa ajili ya hiyo. Sasa kama umekuja hapa kwa ajili ya kuwapongeza, umekuja hapa kwa ajili ya kucheza pamoja nao na kuwafurahia kwa jambo muhimu kabisa. Leo ni ushahidi wa upendo wa siku ya kwanza ambao ulikuwa unaishi ndani ya mioyo ya Ibrahim na Hafsa. Na kama tuko hapa kwa ajili ya kuwapongeza, basi nisikie makofi na vigelegele tafadhali, wageni waalikwa. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Piga makofi zaidi ya jirani yako. Safi. Sasa kwa heshima kabisa, kwa heshima kabisa, naomba niweze kusikiliza jambo moja kutoka kwa bwana harusi. Baada ya hapo tutampokea kwa uzuri kabisa, wakati ambao DJ Lion Pro atakuwa anatokea wimbo mzuri ambao atakuwa anamleta bwana harusi na crew yake. Baada ya kuwapokea, pia bibi harusi atafuata na Kuendelea na ratiba nyingine. Ninayezungumza naitwa MC Idris kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Karibuni sana kwenye sherehe, usiku mzuri. Tuko hapa kwa ajili ya kuwapongeza maharusi wetu. Kama uko hapa kwa ajili ya hiyo, nisikie makofi na vigelegele tafadhali. Piga makofi, piga makofi. Yes, piga makofi mama yangu na tabasamu juu tafadhali. Yes, inapendeza sana. Okay, usiku mzuri ambao historia inaenda kuandikwa. Tangu siku ya jana tumekuwa tukienjoy, tukifurahi, na leo sasa tupo hapa kwa ajili ya hitimisho. Hapo mwanzo nimesema leo ni funga kazi, tunamaliza kila kitu. Hakikisha kwamba usikae kinyonge, hakikisha kwamba unacheza, unafurahi, unakuwa na wakati mzuri. Ukiondoka hapa unaenda ukiwa unatabasamu. Wageni waalikwa, tupo pamoja, tupo pamoja. Tusimame. Kama umejaliwa nguvu, umejaliwa afya, umejaliwa tabasamu, umejaliwa mikono ya kupiga makofi, umejaliwa mdomo mzuri kabisa wa kupiga kigelegele, tafadhali wakati tunampokea bwana harusi usiwe mchoyo, vitumie inavyotakiwa. Sasa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, are you ready? Are you ready? Mpo tayari? Mpo tayari? DJ Lion Pro, kwa heshima na taadhima, naomba nimlete bwana harusi wetu Ibrahim. Karibu sana brother. Today, welcome. Today, hey. Naomba sauti DJ, hey. Okay, sasa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada tu ya kumpokea bwana harusi Ibrahim, utakuwa ni wakati mzuri pia wa kuwapokea hawa ni bridesmaids and groomsmen ambao watakuwa wanamleta malkia wa usiku wa leo. Sasa kwa uzuri kabisa, wakati ambapo DJ Lion Pro atakuwa anaweka playlist yake vizuri kwa ajili ya hawa bridesmaids and groomsmen. Yes, kwa namna hiyo tutakuwa tunamleta malkia, tutakuwa tunamleta mke halali wa Ibrahim, tutakuwa tunamleta Hafsa. Kwa hiyo wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tukae kwa kutulia wakati ambapo bibi harusi wetu anasogea taratibu kabisa ili tuweze kumpokea na tuweze kufurahi, tuenjoy kwa pamoja usiku mzuri wa leo. DJ, tupe mziki wa taratibu wakati bibi harusi anasogea. Alright, sasa DJ, naomba sasa uweze kuwaleta hawa ni bridesmaids wanaingia na groomsmen. Welcome. Hey.
They say the holy water's watered down.
Pendeza, naomba usogee kwenye lango la kuingilia ili umpokee mkeo na umlete mbele tafadhali. Brother, usiende kama polisi tafadhali. Yes. I know you got a lot of swag and nini and all that, lakini naomba this time around uende kumchukua hapo kwa bashasha, kwa mbwembwe, kwa madaha. Wewe ni Mswahili mwenzangu, naamini unanielewa. Yes. Kwa hiyo naomba uweze kumleta hapa mbele, wageni waalikwa waweze kumuona. Sasa niwaulize wageni waalikwa, mpo tayari tumuone bibi harusi? Tupo tayari? Tupo tayari? All right. Kwa heshima kabisa na taadhima, tafadhali DJ, naomba uweze kuweka wimbo mzuri kabisa wa IBRAAH mwenyewe, wa IBRAAH mwenyewe, bibi harusi ametamani aweze kusikiliza wimbo wa mume wake wakati anaingia ndani ya ukumbi aende kumchukua. Tafadhali brother, tembea taratibu kabisa akamchukue, baadaye wimbo wako utakuleta pamoja na mkeo tafadhali. All right, let's go bro. Hey.
Assalamu alaikum bwana.
Hey. Wote sema sema hey. Wakina mama vigelegele. Twende. Hey. Kifanye. Yes. Hebu nisaidie kusema wow. Sema tena wow. Oh yeah. Brother, naomba mkumbatie kwa mara nyingine tafadhali. Do that brother. Oh yeah. Oh yeah. DJ, tunaomba burudani DJ, tunaomba burudani.
Zikivuga amazina zari za ntore z'Uburundi mwabaryama kwibanga. Wagabaye intore mwantore.
Waje mwantore.
Sasa. Wema cyane, wema cyane, zari za ntore zagendera mu rusibuzi naniranga zitiguza ugwende ugwembe zitiguza igihugu igihumbi mwantore. Gabaye intore mwantore.
Birage mwantore.
Wanabaye mwiriwe je kimwe yamwe kitamwe izuba riserutse muri zo za ntore z'iwacu mwanyu. Wagabaye intore mwantore.
Mukunoti efendi mwantore.
Umema cyane mwanone abasoda mwasoda umwami wasoda umwami wahaguruka rukamvye mwanyu. Wagabaye intore mwantore.
Kuhasi mwantore.
Sasa wageni waalikwa, mbele yetu kuna keki nzuri ambayo imeandaliwa hapa hapa Van Beach kwa ajili ya kuwapongeza maharusi wetu. Keki yao ambayo imepambwa kweli kweli, nakshi nakshi kama zote, maua mazuri, keki nyeupe. Bibi harusi mwenyewe anaiangalia na itamani sana, anasema niko tayari kuitumia pamoja na mume wangu. Safi. Sasa wageni waalikwa, naomba kwa pamoja tuweze kushuhudia kuweza kukata keki hii usiku wa leo kama Mr. and Mrs. Ibrahim. Wageni waalikwa, naomba attention yenu tafadhali. Yes, najua kwamba ndani ya ukumbi joto ni kubwa kweli kweli, lakini kwa muda mchache tutakuwa tumetoka huko ndani, maana hali si nzuri. Lakini wakati huu tuendelee kufurahia sherehe yetu. Naomba sasa Chief, naomba uweze kuwapa kisu, watakishika kwa mikono yao ili uweze kushuka taratibu. Baada ya hapo watakata vipande viwili na watalishana taratibu. Okay, naomba uweze kuwakabidhi kisu. Oh yes, naomba uweze kuwapa kisu tafadhali. Yes, ukisikia maana ya sherehe ndio hiyo. Yes, sasa wakati alright, sasa naomba pia Hafsa uweze kumshika Ibra mkono wake tafadhali. Yes, naomba wote tuweze kushika kwa mkono. Yes, safi. Usafi lazima uzingatiwe. Inapendeza sana kuhakikisha kwamba tunakata keki yetu kuendelea kufurahia usiku mzuri. Na wageni waalikwa, nimwambieni tu kwamba baada tu ya keki yetu kukatwa na kulishana kama maharusi wetu, baada ya hapo keki hii itaelekea kwenye meza ya chakula kwa wageni wote waalikwa kuweza kuitumia hapo baadaye, ili baada tu ya keki hiyo tutashuhudia first dance kwa maharusi wetu, ili wakienda kuketi ni moja kwa moja ili kusubiri muda wa chakula. Sasa wageni waalikwa, tupo tayari kushuhudia keki kukatwa? Tupo tayari eh? Okay, sasa naomba Mr. Ibra pamoja na mkeo tafadhali, naomba tushike kisu kwa pamoja. Yes, tukishike wote kwa pamoja. Naomba tupandishe juu, tupandishe juu kisu, tupandishe juu. Tukionyesha huku wazazi, wazazi angalieni. Sasa hivi tena wawili, sasa hivi ni mwili mmoja, ndio maana tumeishika. Tuoneshe pia upande huu, tuoneshe pia jamani, sasa ni mwili mmoja. Sasa naomba taratibu kabisa DJ, naomba wimbo mzuri wa taratibu kabisa toa Westlife My Love, itapendeza sana wakati tunashuka taratibu kwa ajili ya kukata keki. Sasa tutahesabu 1 mpaka 3. Tabasamu kidogo Hafsa. Tabasamu Ibra. Oh yeah, oh yeah. Wow, wow. Wow, inapendeza sana. Safi sana DJ. Namna hiyo DJ. Okay. Hey. What? Hey. This way. Okay. DJ. Tunashika kidogo, tunashika kidogo. Oh yeah. Sasa naomba Ibra tafadhali chukua kipande cha keki. Oh yeah. Sasa naomba Ibra tafadhali chukua kipande cha keki ili uweze kumlisha mkeo, na hivyo ndivyo Hafsa ambaye sasa ni mkeo atafanya hivyo, atachukua kipande aweze kukulisha tafadhali. Karibu sana brother. DJ, let's go.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
So instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective.
Oh yeah. Sasa ni wakati wako sasa IBRAH kupata kipande. Karibu. Karibu. Oh yeah. Oh yeah. Yes, namna hiyo. Ambaye kwenye kichwa chake kuna pete ambazo maharusi wetu watazichukua kupitia kichwa cha mtoto wetu. Baada ya hapo watavishana, na baada tu ya kuvishana tutaenda kuenjoy first dance ya maharusi wetu. Yes. Kwa hiyo itakuwa nzuri sana kuweza kushuhudia hili jambo kwa mara ya kwanza kabisa. Maharusi wangu, mko tayari? Mr. and Mrs. IBRAHIM, are you ready? Okay. Alright. Asante, maelekezo mazuri kutoka kwa bwana harusi, inapendeza sana. Wakati zile nyimbo mbili za first dance naomba uziweke kwanza, wakati jambo hili la pete linaenda kutokea kwa maharusi wetu, ikiwa kwenye kichwa cha mtoto mzuri Malia. Oh yes. Oh yes. Sasa naomba sasa maharusi kindly mnaweza mkamtafuta mkamsogeza. Yes, ili muweze kuzichukua na kwa uzuri kabisa. Oh yeah. DJ, are you ready? Are you ready? Karibu sana DJ, karibu. Oh yeah. Oh yeah, ya kwanza hiyo. Safi, taratibu. Ya pili pia. Oh yeah, this is her. Hey, my love. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Malia, bravo. Safi. Sasa DJ. Tafadhali naomba uweze kuongea na mkeo.
Mwambie, talk to her. Yuko mbele yako, anakuangalia. Tafadhali naomba uweze kuwa na wakati mzuri wa kumwambia mkeo maneno mazuri. Baada ya hapo uweze kumvisha pete tafadhali. Mr. Ibrahim, naomba niweze nikupe mic hii. Ongea na mkeo, ongea na moyo wake, ongea aweze kutabasamu, mwambie maneno mazuri ambayo yatakuwa yanaambatana na pete hiyo. Karibu sana. Wageni waalikwa, tafadhali naomba tusikilize kwa utulivu mzuri, tuweze kusikiliza kile ambacho Ibra anaenda kumwambia Hafsa usiku wa leo. Karibu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu na kwa wakati huu mzuri na siku hii kubwa, kwa sababu nina imani haijawahi kutokea katika maisha yangu, na hiki ninachoenda kukifanya nakifanya kwa upendo, kwa sababu nimeapa katika maisha yangu kuishi na wewe maisha yangu yote, na nitakulinda kwenye lolote, liwe baya liwe zuri, kwa sababu sio pete ya engagement, so siwezi kupiga magoti. Thank you so much for the gift.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi.
I love you. Thank you so much.
Oh yeah. Oh yeah. Ionyeshe vizuri mama, hawajaona. Yes. Mwanamke mmoja apige kigelegele. Wanawake wawili wapige kigelegele. Wote vigelegele. Okay. Sasa ni wakati sasa kwa upande wa bibi harusi. Mimi naomba mama, kama ndugu zetu Waha, Warundi, Wakongomani, wa Tanzania, kama tuelewe Kiingereza basi, lakini ya maana ni kwamba bwana harusi atakuwa amesikiliza na ujumbe umefika na pia akamvisha pete. Tupo pamoja wageni waalikwa. Okay. Sasa naomba tusikilize sauti hii nyororo kabisa ambayo ilimshawishi Ibra mpaka kafika kwake. Tafadhali tusikilize. Karibu.
Nilikuwa sikujipanga kwa kusema hapa, lakini mume wangu tunaweza kukwambia ni nakupenda sana. I think unajua, na I promise you to be the best wife that anyone can imagine.
Wow. Wow.
I promise you to do anything just to make you happy. I'm ready for everything for you. And I hope that you are my first and my last husband.
Wow.
And forever is my promise until the end of time.
Wote tuseme wow. Ongeza tena, sema wow. Kumbe Kiingereza mnaelewa. Safi. Asante. Sasa naomba kwa haraka haraka kabisa DJ Lion Pro tafadhali simama brother. Naomba sasa uweze kuwachezesha maharusi wetu first dance. Yes, waweze kucheza kwa pamoja. Baada ya hapo.